Diamond Platnumz bwana aliiona statement ya niliyoiandika kuhusu huyu. Diamond Platnumz akaniambia, mwenyekiti, ukiwa na huyo binti nipigie, na mimi na yangu naomba. Akanipa maelekezo na yatamka hapa mbele ya vyombo vya habari. Diamond akaniambia, bado huyu hajaamka huyu. Vijana wanalala kweli kweli. Maana wamekula daku saa 10. Wametegea bado robo saa tu daku ivunjike, wenyewe ndo wanapiga daku. Diamond akaniambia, Steve nipigie ukiwa na Jacqueline. Na bahati nzuri hapa nampigia. Akasema atagharamia video ya Jacqueline yote. Kanituma hivyo. Akasema Diamond Platnumz, na nukuu, akasema atampa nyimbo moja Jacqueline aimbe na Zuchu. Na akaniomba nimtumie nyimbo za Jacqueline aangalie jinsi gani anaweza akamsaidia zaidi. Na akaenda mbali zaidi, Diamond akasema Jacqueline anatakiwa apimwe apate baiskeli ya umeme. Akasema yeye kama Diamond ni nani asimchangie Jacqueline. Na akaniomba kwamba apite pale kwenye redio yake, atafanya interview na nyimbo zake zitakuwa zinapigwa kwenye redio yake. Ametoa ofa. Nilipoongea jana na Platnumz alisikitika sana. Na ameniambia ukifika nipigie jana, nataka niongee na Watanzania. Kwa hiyo mimi nikaliona ni jambo lenye heri, nikaliona ni jambo zuri la Diamond kutoa support hii kwa Jacqueline, na akaomba nyimbo zake kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kutengeneza zile beat nzuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia kutengeneza nini? Beat nzuri. Unaona jinsi gani taasisi ya Mama Ongea na Wanao inavyopiga hodi kwa ajili ya watu na kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond sana kwa msaada ambao ameutoa kwa Jacqueline. Kitendo cha kumpa nyimbo moja na Zuchu na kitendo cha Diamond kama Diamond mwenyewe kukubali kushirikiana nasi ni jambo lenye heri sana. Na niombe kwa wasanii wengine, wapo akina Amo, wapo akina Mario, hata Gigi wapo, niwaombe sana, ni muda sasa wa kumbeba huyu. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, na yeye ameamua kushiriki moja kwa moja na Jacqueline hadi siku ya tukio. Niashukuru makampuni ambayo yameahidi, yamesema kwamba kwa niaba ya rais na mawaziri baadhi wamemwona Jacqueline kupitia kwenye mtandao wetu, wamesema kwamba watashirikiana nasi kuhakikisha Jacqueline anafika mbele zaidi. Lakini kama alivyosema Bananga, hatuwezi, Jacqueline hatakiwi kuishi kwenye kuimba tu, kwa sababu Jacqueline hafanyi show. Jacqueline anaimba tu nyimbo akiwa ametulia. Tunamtengenezaje awe kwenye ubora zaidi? Jacqueline iwe isiwe, anatakiwa kurudi shule, anatakiwa akitembea awe na vyeti vyake. Tusizani kwamba ulemavu sio mwisho wa kuwa na elimu bora. Tunao watu walemavu wana PhD, tunao watu walemavu manaibu waziri, makatibu wakuu, tunao watu walemavu wana uwezo mkubwa, mainjinia, tunao watu walemavu wana sifa zote, mamama bora kwenye familia. Kwa hiyo kuwa mlemavu, kuna muda mwingine Mungu anakupa njia nyingine.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutowakatisha tamaa, ni kuwabeba walemavu hawa kwenda nao site, na linawezekana. Tuanzeni na Jacqueline.